Ni kutoka katika maonesho ya Sabasaba, maonesho ya 45. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika maonesho haya. Global TV imepata nafasi ya kufika katika banda la Ocean Road. Ndugu zetu hawa wanaendelea kuhakikisha Mtanzania unapata huduma bora ya afya kwa matatizo mbalimbali ambayo yanakukabili. Lakini ukija hapa hutapata tu matibabu, unaweza ukapata tu ushauri wa kitabibu juu ya masuala mbalimbali yahusuyo afya yako. Tunazungumza na wataalamu katika kila kitengo ili kujua kwa uchache kipi ambacho wanakitoa au kipi ambacho wanakifanya katika maonyesho haya ya Sabasaba. Habari?
Salama.
Kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu majina yako na cheo chako.
Naitwa Agnes Blas Ngoi, ni mtaalamu wa tiba mionzi, kitaalamu tunasema radiotherapist, kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road.
Katika kitengo chenu mna kitu gani hasa ambacho mnakifanya ili watazamaji waweze kuelewa?
Katika kitengo chetu tunawaelekeza wananchi kuhusiana na tiba ya mionzi ambayo tunatoa kwa wagonjwa wa saratani, na tuna bana hii hapa ambayo inaeleza mfumo mzima mgonjwa anaopitia kipindi ambacho amepangiwa tiba hii ya mionzi na daktari. Kwa hiyo anaanzia katika kuwekewa alama au picha zinachukuliwa na mashine hii ya CT simulator. Picha zikishachukuliwa zinatumwa kupelekwa kwa daktari ambaye ni daktari bingwa. Atachora picha hizo katika eneo husika kuonyesha ugonjwa ulipo, ugonjwa usioonekana kwa macho ulipo, na kuweka margin nyingine ambayo itasaidia kupunguza uwezekano wa makosa kutokea kwenye matibabu. Kwa hiyo daktari bingwa na anafanya hizo kazi. Vile vile ataelezea kwamba ugonjwa unatakiwa upate dozi gani ya mionzi, na vile viungo ambavyo viko pembeni vinatakiwa visipate dozi gani ambayo ni kubwa au visipate dozi kabisa. Baada ya hapo, daktari bingwa atatuma zile picha kwa mtaalamu ambaye anaitwa mtaalamu wa mahesabu ambaye anaitwa medical physicist. Huyu mtaalamu anatakiwa apangie kwamba mionzi itaingiaje kwa mgonjwa ili kuwezesha dozi kubwa iingie katika uvimbe, na vile vile maeneo ya pembeni yapate dozi ndogo au yasipate dozi kabisa. Baada ya hapo, mgonjwa, daktari bingwa atapitia zile picha kuangalia kwamba huyu mtaalamu wa mahesabu amepanga vizuri, sehemu yenye ugonjwa inapata dozi ambayo inastahili, ambayo ni inatakiwa ingie 100% ya dozi, na maeneo ya pembeni au tunasema organs at risk zinapata dozi ambayo ni inakubalika, na maeneo mengine hayapati dozi kabisa. Baada ya hapo, daktari bingwa atapitisha tiba na mgonjwa atarudi kwetu kwa ajili ya tiba, na hii ndio mashine yetu ya mionzi. Kwa hiyo mgonjwa anapofika siku ya kwanza tunamverify kwamba ndo yeye, na pia hizo tiba zinazotolewa zinaendana alivyowekewa alama mara ya kwanza. Kwa hiyo atakavyoanzia huku kwenye mashine hii ya CT simulator, atakavyofanyiwa na kila kitu, ndo akija kwenye siku ya tiba tuna reproduce, yani tuna mtibu kutokana na alivyofanyiwa mara ya kwanza.
Na mtazamaji wa Global TV, hii ni elimu ya bure kabisa, lakini hii ni kwa uchache tu amekuelekeza. Unaweza ukapata maelezo zaidi ukifika katika banda lao hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba. Wewe uliza tu banda la Ocean Road, utajifunza mambo mengi zaidi. Dada, bado kuna kitu unamalizia?
Vile vile tuna hizi nimekuja nazo baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia katika tiba, vinaitwa immobilization devices au vifaa ambavyo tunaviweka kwa mgonjwa wanaotibiwa kichwa na shingo ili kuwawezesha watibiwe kwa ufasaha siku zote za matibabu na kumfanya mgonjwa awe comfortable, yani ajisikie vizuri muda wa tiba ili asiweze kupata usumbufu wowote. Kwa hiyo hii hapa inaitwa headrest. Hizi tunazitumia kwa wagonjwa ambao wanatibiwa kichwani, kichwa na shingo. Hii mgonjwa analala kwenye hichi kifaa ili shingo yake iwe comfortable muda wa tiba, na kama akipangiwa hii mara ya kwanza kwenye ile mashine nilosema inaitwa CT simulator, ataendelea nayo kwenye tiba zote atakazofanyiwa. Vile vile hii hapa inaitwa thermoplastic mask, tunaitumia kwa mgonjwa wa anayetibiwa kichwa na shingo.
Hii na hii zinafanana, na hii ilikuwa kama hii hapa, ila baada ya kumtengenezea mgonjwa anayetibiwa tatizo la kichwa na shingo ndio ikaweza kupata shepu hii. Kama unavyoona kuna macho, pua, mdomo. Yaani mgonjwa hii ikiwekwa kwenye maji ya moto, ikifikia joto fulani anavishwa mgonjwa, sasa inapata ile shepu yake ya kichwa na shingo ilivyo. Na hii inatumika siku zote atakazotibiwa ili kumwezesha atibiwe, ili kupeleka dozi inayotakiwa katika uvimbe kwa 100% na kuepuka maeneo mengine yasipate dozi kabisa, na kumfanya mgonjwa aweze kuwa vizuri muda wa tiba.
Kwa hiyo hii anavaa.
Hii siku zote za tiba, kama mpangiwa tiba 20, kila atakavyotibiwa atavaa hii hapa, atavalishwa.
Bila shaka bado unaendelea kuwa na maswali mengi zaidi, lakini mimi mwenyewe nikimaliza hapa nitaendelea kujifunza mambo mbalimbali kutoka katika banda hili. Dada, nikuache hapa ili waruhusu Watanzania na wenyewe waje wajifunze, tusimalize yote.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.